Midhali sijakutaji jina mwanangu, kauka, usimind. Ukimind shauri yako, kula sumu ufe. Ijumaa na hesabu watu 18 hapa. Asalala Muhammad. Aka. Inakuwaje hii? Uislamu uwanja wa ndege, uwanja wa nini mnajaa sana. Wanaojaza uwanja wa mpira ni Waislamu wengi. Mambo ya kipuuzi Waislamu, mambo ya ajabu Waislamu, show zote Waislamu. Ingelikuwa nakuja star hapa paishajaa, pamejaa. Lakini ya Rabbi, ya Rabbi, leo Ijumaa nimesimama pale, kuna mtu ananifuata pale akadhani nina shida, nikamwambia wewe kauka tu, wewe kauka mwanangu. Mimi nilikuwa na hesabu pale. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, niangalieni vizuri Rusaganya, ndio zangu mimi. Mimi ninakupiga kwenye mshono, umetoka theater sasa hivi hapo hapo, tena ninakupiga na jiwe na msumari wa moto. Hapana, badilikeni, badilikeni. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Sura 19, Sura Maryam, aya 59. Allah anasema fakhalafa min ba'dihim, likafuatia kundi umma baada yao wema kutangulia. Khalfun, kundi, adaa'u sala, wameacha sala. Adaa'u sala, wamepuuza sala. Adaa'u sala, wametelekeza sala. Adaa'u sala, hawajali sala. Fasawfa yalqawna ghayya, hawa watapata majuto. Qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, fasawfa yalqawna ghayyan khusranan, watapata hasara. Waqala Sufyan ath-Thawri والشعبة ومحمد بن إسحاق رحمهم الله وأبو عبيدة عن ابن مسعود غيا وادي في جهنم بعيد القعر خبيث الطعم. Fasawfa yalqawna ghayya. Ghayya ni nini? Abdullah ibn Mas'ud anasema wadi fi jahannam ni jangwa lipo motoni. Baidul qari, lina kina kirefu sana. Khabithu ta'mi, ladha yake ni chungu mbaya mbaya mbaya. Wanasubiriwa watu wasioswali, sio kafiri. Kafiri tayari jitu la motoni hilo. Kafiri Mungu alishasema inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Allah amewashawalaani makafiri na amewaandalia moto. Sasa Waislamu hamtaki kusali, hamsali. Nyumba jirani hizi hapa kuna Waislamu hawasali, Waislamu hawasali. Sasa ndipo Waislamu kwa kina mama sikuweza kuangalia. Waislamu mmeacha kusali. Kwenye mipira mnapita na sala, kwenye kitchen party, kitchen sijui kitchen party, kitchen mada, kitchen sijui puta, mnapita na sala. Mpaka kwenye shughuli zetu za Kiislamu, kwenye maulid hatusali, hatusali. Waislamu mmekwama wapi? Sala, sala, hamsali. Wengine wanasingizia boss. Boss nani? Hakuna bosi dunia hii. Hawa waliopo duniani mnaoita mabosi, hawa ni maboksi wa biskuti, maboksi ya chocolate haya. Hii nawaambia mimi, na ndio maana ninakariri sana. Watu wanasema Rusaganya mawaidha yako makali. Ndio maana wakati mwingine wanakukaukia watu misikitini, kauka mpaka muwe kama mikeke kwa Kigoma au muwe makopa. Hapana, hapana. Waislamu tukumbushane haya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tukumbushani haya. Mimi leo kazi yangu napiga za uso tu, alafu napiga sehemu ambayo hata refa hatakiwi kuziwia, lala chini kufiri ambayo. Waislamu wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita, matokeo ya form 2 yametoka. Wazazi wa Kiislamu katika grupu za Kiislamu, wazazi wanalia, wanasikitika, wanahuzunika, wanaingiwa na simanzi watoto wao kupata division 3 au 4. Wazazi hao hao, Waislamu hao hao, na wapiga za macho, katafuteni mawani ya akhera huko. Wazazi hao hao, hakuna anayesikitika mwanaye kwamba hana juzu hata moja ya Qur'an, hana hata hadithi tatu za Mtume, hakuna anayelia. Qur'an, Qur'an, Qur'an haina thamani kwa wazazi, haina thamani kwa Waislamu. Waislamu tafadhali, msiwalaumu wasiokuwa Waislamu, ni wenyewe mjilaumu, mmerogwa wenyewe. Qur'ani hamuipendi, na ndio maana hata walimu wa Qur'ani hamuwapendi, hamuwajali. Madrasa za Qur'ani nyingine utadhani sehemu za kuchomea mishkaki. Sio kwamba mimi naishi vijijini, naishi mjini. Walimu wa Qur'ani wanaishi maisha mabaya, maisha mazito. Mpo nyinyi. Muislamu gani amelalamika mpaka analia mwanaye hajahifadhi Qur'an? Yupi huyo? Lakini hajapata division 2, hajapata division 0. Oh, walimu tumewakabidhi watoto hao, nyinyi ndio kuwalea, ndio kuangalia watoto wanafeli namna hiyo. La haula wala quwwata illa billah. Mungu wewe, wazazi hao warehemu na wateremshie uji wa mpunga huko huko waliko. Wazazi wanasikitika. Sizungumze sio kwa Muislamu, nazungumza na nyinyi Waislamu, na mnijue ni mimi Rusagani. Anayekasirika akasirike, na wallahi sizungumze na mimi. Lakini ninachokisema Qur'an, Qur'an. Muislamu una thamani kama huna Qur'an. Muislamu una hadhi yote kama huna Qur'an. Huishughulikii Qur'an, huiangalii Qur'an, basi hata kusoma huwezi, basi hata kusimamia mambo ya Qur'an. Umeme wa Qur'an, mwalimu wa Qur'an, walimu wa Qur'ani wanazeeka mapema, wanakuwa vibabu watoto wadogo. Mara mwisho mwalimu wa Qur'ani kula chocolate labda Ramadhani ya mwaka jana, hawezi kula. Anasema unasoma Qur'ani utakuwa kama ustazi, utakuwa kama ustazi. Bye mwanangu, bye, because anakwenda school. Kwa Kiswahili tunasema ni shule, lakini neno shule ndugu zangu ni neno la Kijerumani. Shule ni neno la Kijerumani lenye maana ya school. Nani mzazi kampeleka mtoto ama kumwita mwalimu nyumbani akusomeshee watoto wako nyumbani? Watoto wako tu, mpe mshahara kiasi ulichojaliwa. Nani anafanya hivi? Hakuna anayefanya hivi. Waislamu wenzangu, tukumbushane haya. Kuna magoli hivi sasa mnafungwa Waislamu, hamyajui yamefungwa namna gani, na mtashtuka baada ya miaka 50, na mtakaposhtuka mmekwisha. Ubingwa watu wanachukua, wakati huo mshakuwa nyanga nyanga, mbende mbende. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Sura 40 aya 44, Sura Ghafir. Ipo siku Qur'an inasema, ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Waislamu, Kumbushani haya. Haya ninayoyasema, ujumbe huu uende kwa nchi nzima na kwa dunia nzima. Hivi sasa mmegundua siku ya Ijumaa watoto wanaosoma shule zisizokuwa za Kiislamu wanakwenda na jezi na wanakwenda na bukta za majezi. Ni siku za sports. Why Friday? Why Friday? Kwa nini Ijumaa iwe ndiyo siku ya sports? Why? Mpo hai nyinyi Waislamu? Nilipokwenda Afrika Kusini mwaka juzi nilipoalikwa 2019 Johannesburg, Cape Town, Durban, Rustenburg, nilikwenda na kurudi. Lakini Cape Town, Durban, Johannesburg nilikuwa ninalala siku 3, siku 4, siku 5 nilikuwa nafanya dawa. Nilialikwa na Waislamu wanaozungumza Kiswahili, taasisi ya Glama. Afrika Kusini kuna kitu wanakiita Black Friday, Ijumaa nyeusi. Nilikuwa najiuliza why Black Friday? Kwa nini Ijumaa inakuwa ni nyeusi? Why? Ndugu zangu Waislamu, Muislamu ukijitambua unaitwa gaidi. Lakini Uingereza ilitawala nchi 59 duniani zikawa ni koloni yake na ziliwadhalilisha Waafrika na nchi nyingine. Uingereza hiyo nchi 59 waliwafanya kuwa makoloni yao. Ufaransa nchi karibuni 70 walikuwa makoloni yao. Leo Muislamu anaitwa gaidi. Kati ya hawa nani gaidi? Muislamu kosa lake ni nini? Wapi Muislamu ameingiza ukoloni wake? Sasa Muislamu unapojitambua unaitwa gaidi. Na mimi ninaomba mniite gaidi. Sio gaidi, mniite kaidi. Jishehe kaidi. Yaani inafikia hatua, subhanallah, kabla ya airport mpya kujengwa, nimeshuhudia tukio, mimi ninakwenda Umra na waongoza watu group, baba na mwanae. Yule mtoto Allah amemjalia ana ndevu mpaka hapa, amevaa kanzu 3 times, anakaguliwa because ana ndevu. Wanapita watu wenye vichupi, suruali zimewabana mpaka zinaingia kwenye makalio, washenzi, wala hawakuwajali. Wanamwangalia mwenye ndevu ana kanzu na kofia. Mungu awalani watu wenye kuangalia. Nazungumza haya from my heart. Sikogopi wewe, hujanipa uhai sana. Ukiamua utanipiga risasi, nitakufilia mbali. My friend, one day tasimama na wewe. Don't mind. Lakini ukweli lazima tueleze, tukumbushane haya. Ijumaa hivi sasa watoto wanavishwa bukta shule za Kiislamu, shule za Kiislamu, shule za Kiislamu, chonde chonde. Na Ijumaa kuifanya sports day. Please, times please. Shule zote za Kiislamu Tanzania, nioneni mimi nina maneno makali, mimi mkorofi, tena mkorofi kweli mwanangu. Lakini hapana, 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 Ijumaa haiwezi kuwa Friday sports. Hapana. Ijumaa ni siku nzito, siku nzito. Tukumbushane hayo.